Ishi mtaani nikiwa na majambazi wale wakubwa waliokufaga wote walikuwepo mtaani. Lakini wanakuja na hela wanafaa bana, unaona twende hivi twende hivi. Kaja napigiwa simu na polisi kuwa nimeiba.
Umeiba.
Nilihukumiwa lakini miezi 6, lakini nilikaa muda mfupi nikatoka kifungo cha nje. Nikaa siku 11 magereza, nikatoka kifungo cha nje. Watu walimlawiti. Nika rasta na mimi na rasta nikaona hau ni changamoto. Inaweza kawa ndo msimu wao. Ikabidi ninyoe nisitoe kabisa.
Mtazamaji wa Jimbi TV, hii ni exclusive interview. Naamini umeweza kusikia mengi sana, lakini na mimi niweze kudokeza hili. Nimefeli kaza kaza maishani mwangu, ndo maana nimefanikiwa, kwa sababu kufeli ni fursa ya kuanza upya kwa njia nadhifu. Ndio msemo ambao unaweza kufaa sana kutokana na simulizi ya brother hapa. Ametupitisha katika makubwa ambayo amepitia yenye mafunzo mazito ya kutuelimisha na kutuweka katika hali nzuri, hususan vijana ambao wanapambana kuweza kufikia ndoto zao. Nipo na Ninga Mwita, huyu ni mmiliki wa gereji lopo hapa nyuma Shoppers Plaza, anafanya huduma mbalimbali. Aliwezaje kuweza kufikia hapa na nini ambacho alipitia, yeye anatueleza zaidi. Jina langu ni Wilson John.
Ninaitwa Ninga Mwita, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, ila nilipoanzia huko nyuma nimeanzia kwa historia kidogo kubwa kubwa. Nimefanya biashara, nimeuza mifuko mnadani, sawa eh? Kipindi nasoma shule ya msingi, mifuko ya lambo.
Ulikuwa unauza mifuko? Hii ilikuwaje? Na ilikuwa mwaka gani?
Ni kitambo sana, kama sio 95 huko 96.
Na wazo la biashara ukiwa bado mtoto mdogo kiasi hiko. Kipindi hicho ukiwa na umri gani? Shule ya msingi au sekondari?
Mimi nime shule ya msingi.
Ni shule ya msingi. Na wazo la biashara lilikujaje?
Biashara ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea ikiwa mdogo, hata kipindi bado sana niko darasa la kwanza, la pili, tatu nilikuwa nauzauza viazi hivi na vikaanga.
Mtoto mdogo. Darasa la pili.
La pili, la tatu.
Na hii ulikuwa unaona nyumbani anapofanya wazazi au ni wewe mwenyewe tu ulijiongeza?
Sisi sio kama nyumbani kulikuwa na maisha ya duni, hapana.
Yaani nazungumzia kwamba wazazi walikuwa wanafanya biashara
Mzazi wangu mimi alikuwa anafanya biashara.
na ukalisi moja kwa moja kutoka. Okay, basi tuendelee.
Kwa hiyo tukawa niko kwenye changamoto huku huku. Nilipofika darasa la 4 nikaenda nikajiunga, nikawa naenda gereji moja nafanya nafundishwa ufundi
Darasa la 4.
darasa la 4.
Wewe ni mkoa gani?
Mimi ni Dodoma hapa hapa.
Dodoma hapa.
Ila nimetoka, mimi ni mzaliwa wa Musoma.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuanza changamoto naenda shule, nikitoka shule naenda gereji, kutoka shule naenda gereji. Kwa hiyo hivyo hivyo mpaka darasa la 6 nikajua kuendesha gari.
Ukiwa darasa la 6. Sasa iliendaje?
Nikajua kuendesha gari. Pamoja gari sisi kwa tulikuwa hatuna gari, lakini mimi nimejifunza kujua kuendesha gari kwa haraka sana.
Wewe ulijifunza. Ndio.
Kwa hiyo nikaenda mpaka nilipomaliza darasa la 7 nikaanza biashara mwaka 90 kama na 8 hivi. 98 mpaka mwaka 2000, 2001, 2003 nilikuwa mfanyabiashara. Nikawa na safiri kwenda minadani vijijini, nikiwa nauza masuala ya urembo urembo.
Hapo sasa shule umeacha.
Nimeshamaliza darasa la 7 hapo. Kwa hiyo nikawa naenda hivyo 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 hivyo, lakini kwa sababu nilikuwa na fani nyingine ambayo naifahamu ya ufundi wa magari. Kwa hiyo nilivyoona biashara ilifika kipindi ikanipa biashara na changamoto sana. Niliwahi kuugua sana kipindi nafanya biashara, nikaachana nayo. Nikaachana na biashara.
Uliugua ni shida gani ambayo ilikupata?
Niliugua kwa kweli, sikujua kinachonisumbua, lakini niliugua.
Na ibada ya kuwa unazurura zunguka sana midadani.
Na pesa zangu nyingi sana ziliisha, nikaanza mwanzo.
Ndio.
Ilifikia hata hela ya kula nikawa nakosa, lakini nilikuwa namiliki hela. Kwa miaka hiyo hela niliyokuwa nayo ilikuwa ni nyingi sana. Lakini kwa hiyo nikaanza mwanzo. Sasa kwa kuwa nilikuwa naelewa, kwa sababu nilikuwa na elewa na nafani nyingine, ikabidi niachane na masuala ya biashara, niingie kwenye kabeni sasa kwenye ufundi kabisa. Sasa kwenye ufundi Nikaanza kuendesha na malori. Sasa nimeanza kuendesha vikenta hivi, kaja vifuso vya mchanga, long base hizi nikaendesha mpaka 2010 nikaendesha Scania. Nadhani nimeendesha mwaka mmoja. Naenda Dar Mwanza, Dar Mwanza, lakini nikiwa na fani yangu. Lakini kwa sababu changamoto ya matajiri, hata unachokifanya bado kinakuwa sio kizuri.
Nakionekana.
Na mimi na fani yangu nyingine nikabidi niachane kabisa na hiyo kazi sasa. Nikabidi nibenzi kwenye masuala ya ufundi. Kwa hiyo nibenzi kwenye masuala ya ufundi, nimeenda. Nilifikia tena kwenye ufundi tena kukutana tena na changamoto tena mpaka kwenda magereza. Kwa sababu ya wivu tu wa kazi, unajua.
Ilikuwaje?
Tena hiyo siwezi nikasahau kabisa katika maisha yangu hiyo kufungwa kwa sababu ya kitu cha uongo, hiyo siwezi nikasahau.
Yaani ni ulikuwa unafanya kwa mtu kazi?
Hapana, nilikuwa na ofisi yangu ile tulikuwa tumeshare eneo. Sasa kutoka wote tuna kazi moja, lakini kutokana na mazingira ya kazi kwangu ikawa nzuri, mwenzangu ikawa mbaya, lakini ikichanganyia na nikaja napigiwa simu na polisi kuwa nimeiba kwa yule jamaa, lakini starter ya gari nilikuja usiku nikaiba.
Wote mna kazi moja. Mwenzako umeiba. Na alidai umeiba nini? Ese?
Lakini na mimi nilikuwa siko Dodoma, lakini ndo changamoto za kazi ambazo zinafanya nini zinatukuta.
Baada pale sasa magerezani kaa kama muda gani?
Nilihukumiwa lakini miezi 6, lakini nilikaa muda mfupi nikatoka kifungo cha nje. Nikaa siku 11 magereza, nikatoka kifungo cha nje, nikakata rufaa, nilishinda kesi yangu, lakini sikutaka niendelee na mambo mengine. Kwa hiyo ikabidi nimwachie tu, pamoja nimeshinda, lakini nikasema siwezi nikamshtaki, naye atapata tu shida.
Si binadamu.
Sio binadamu, tumwachie Mwenyezi Mungu atajua.
Sawa.
Basi tuko tunaendelea mpaka leo, ndivyo maisha yetu yalivyo.
Okay. Sawa, katika story ambapo nimepiga story nikaa nasikia kwamba ulikuwa mganga pia kienyeji.
Mimi mganga sijawahi kuwa mganga.
Ulikuwa mganga kienyeji.
Sijawahi kuwa mganga.
Okay, kumbe story za
Sijawahi.
sawa, nilisikia hiyo, lakini pia ishia Rastaman.
Last nishawahi kuwaga nayo ni kama sio mwaka 2002.
Kipindi gani hicho? Mwaka 2002.
2002 nakumbuka kitu kama hicho.
Hapo sasa ndio bado ulikuwa unaendelea na biashara.
Nakumbuka nikati na rasta nilikuwa na ni mfanyabiashara minadani. Nilisuka na nikazitunza vizuri, nikakaa nazo. Lakini nilienda kijiji kimoja huku njia ya Iringa huko inaitwa Chipogolo. Kakuta kuna changamoto ya rasta.
Walikuwa wanapiga marufuku Rastaman.
Nilikuta changamoto ya rasta moja, watu walimlawiti. Rasta na mimi na rasta nikaona hii ni changamoto hii. Nikabidi ninyoe kabisa.
Ah, bana.
Nikanyoa kabisa.
Okay.
Nikasema inaweza kawa ndo msimu wao. Ikabidi ninyoe nisitoe kabisa.
Ese. Kwa hiyo amua useme baada ya kuona ile tukio. Ndio.
Ndo changamoto hiyo.
Sasa na hapa naona unamiliki vijana media.
Namiliki vijana.
Wito wako kwa vijana kwenye kazi, kujituma, kwa sababu ni historia yako ndefu, kuna mapito mengi ambayo umeelezea.
Unajua vijana wa sasa hivi na sisi kati tunajifunza huko nyuma ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mimi nakumbuka nafundishwa nilikuwa napewa 500 kwa wiki hela ya sabuni,
Umetoka kwa wiki. Kipindi hicho senti sana zinatumika.
500 500 ile.
Sawa.
Napewa mimi kwa wiki. Lakini sasa hivi kijana hapo hata umpe 10,000 kwa siku, 20, bado anaona ni ndogo.
Haikai.
Haikai. Sasa matumizi yao ndo makubwa. Unajua unapotafuta pesa, unatakiwa uicontrol pesa. Sio pesa ikucontrol wewe. Pesa ikicontrol wewe hautafanya chochote wala hautafikia popote. Tunapenda tuwafundishe na wenyewe watoke wawe na maisha yao waendelee. Lakini kama kijana yeye anakuwa kila siku yupo yupo yupo, au unakuta na changamoto sana. Kuna vijana wengine hapo unafanya kazi unampa hela nyingi tu, lakini unaangalia kesho anakwambia ana hela, kazi yake ni kunywa pombe, analewa, ana nyuma wala mbele. Basi ndio changamoto iliyopo ya maisha hiyo.
Kwa vijana na malengo na maisha siku hizi.
Vijana siku hizi malengo ya maisha hawana. Siku hizi vijana ni starehe na kutaka kutoka haraka.
Kutaka kutoka.
Ndio maana wanafanya vitu hata ambavyo havipendezi jamii.
Kwa mfano kama hapo kuna vijana waliokuja akakaa siku chache tu akatoka.
Wapo.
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 Anakuja anataka maslahi kwanza.
Yani kuna mtu anakuja hapa labda anaitwa na mzazi wake, alafu anakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaondoka.
Na naona bado hajajifunza kabisa.
Na hajui chochote. Lakini ufundi ni kitu kimoja kizuri sana ufundi. Ufundi wowote. Ufundi ni mzuri sana.
Okay. Okay. Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni sasa ni kusihi vijana wajitume, wafanye kazi, tamaa wasionazo, kwa sababu tamaa, kama mimi ningekuwa na tamaa basi ungekutaga nishafungwa au nishapigwa hata risasi au nishafanya nini, kwa sababu nimeishi mtaani nikiwa na majambazi wale wakubwa waliokufaga wote walikuwepo mtaani, lakini wanakuja na hela wanafaa bana, unaona twende hivi twende hivi, naambia hapana, je, endelee na kazi yenu.
Kwa maana hiyo watu walikuwa unawajua
Nilikuwa nawafahamu, lakini walishapigwa risasi na watu wakafa wapo.
na walikuwa wanakuja na kushawishi kabisa tufanye hivi.
Hiyo unakuja sasa kushawishi, hata kukaa nao sehemu wanakushawishi. Kwa sababu kishawishi ndio maana nakwambia vijana sasa hivi inaanzia na tamaa ya pesa. Unapomwona mwenzako anapata pesa, hujui kapataje pesa. Kwa hiyo unapotaka kuipata ile pesa wewe, ukikwambia na mimi labda nafanyaga hivi, basi na wewe unataka, na wewe utamfanya vile fanya, lakini huwezi kumkuta kwa sababu yaani niseme kuto kujituma kibaya sana kwenye kazi.
Kwa hiyo kijana namuona mtu mwenye hela anataka kumdatiza kwamba hizi pesa una
Anajua akapata muda huo huo, lakini pesa inaanzia mbali.
mwisho wa siku nakutana na watu wenye majambazi alafu ndio wanaingia
Kuna watu wakubwa wapo hapa matajiri, lakini ukisikia story yao utaweza ukawashangaa. Watu wako wana pesa. Mimi nimeanza kuwaona watu matajiri nao wafahamu hapo wako wengi, na nimeanza kuwaona muda mrefu sana, lakini maisha yao walipokuwepo huko mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi huwezi ukamshika, lakini ameweka malengo yake mpaka amefikia pale.
sana kutunza pesa.
Kwa sababu angechukua tamaa wizi sasa hivi asingefika hapo alipofikia sasa hivi.
Okay. Sawa sawa. Hapa ni maeneo gani panaitwaje?
Medeli.
Medeli garage.
Gereji iko nyuma ya Shoppers.
Okay, ndio sawa sawa. Kwambie sasa watu waweze kufika katika gereji yako, wafike kwa wingi, huduma zinazopatikana.
Mimi ofisini kwangu huduma zote zinapatikana na tunatengeneza gari aina yoyote. Tunanyoosha bodi, tunapiga rangi, umeelewa? Tunafunga injini, mambo ya mechanics yote yanaisha.
Isha. Okay.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha, niko nyuma ya Shoppers Plaza.
Namba ya simu.
Namba ya simu ni 0672 60 53 60.
Muda wote.
Muda wote napatikana.
Okay, na huduma ya muda wote.
Au 0755 09 52 56. Muda wote napatikana.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Jimbi TV, huyu ni Ninga Mwita. Umeweza kusikia stori yake, hakika inafundisha kweli. Kubwa zaidi ambalo ameweza kuzungumza ni kwamba vijana muwe na malengo, vijana msindekeze starehe, vijana mtulize akili zenu, vijana msilewe wala kupenda starehe. Hiyo ndo siri ya mafanikio, kuweza kutunza unachokipata kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Tuko hapa ya gereji iliyopo nyuma Shoppers Plaza. Hapa kuna huduma nyingi kama ulivyomsikia hapa akieleza kwa kina. Mimi ni Wilson John na hii ni Jimbi TV. Kama huja subscribe, cha kufanya ni kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi kutoka kwetu.